Karibu sana katika sehemu hii ya 34 ya simulizi yetu nzuri itwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin, na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 33 tuliisha pale ambapo Mage alinitazama tu vidole vyangu na kisha katabasamu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 34. Nilitikisa kichwa kukataa huku nikiwa namtazama kwa makini kusubiria majibu. Umekaa mbali na Mungu Justin. Kivipi? Justin, mara ya mwisho kufanya ibada ni lini? Hata sikumbuki. Basi hilo ndio kosa lako. Na inawezekana sio hivyo unavyofikiria wewe kwamba ni uchawi. Inawezekana ni njia aliyotumia Mungu kukuita kwake. Rejea kwake, majibu utapata. Maneno hayo yaliingia katika moyo wangu, lakini kwa kuwa tayari moyo ulikuwa na ganzi ya maumivu nikayapuuzia tu. Nikapuuzia maneno yale. Tuliendelea kula mpaka tulipomaliza. Baadaye mazungumzo yaliendelea hadi pale aliponiomba kuniombea na kisha kaondoka. Kuna kitu nilikuwa nimekigundua katika moyo wa Mage, na si kingine bali ni upendo. Mage alikuwa na upendo wa dhati sana juu yangu, kwa sababu wasichana nilioachana nao walikuwa ni wengi sana, lakini swala la Mage kuja kunifariji lilikuwa limethibitisha kwamba Mage bado alikuwa ananipenda, alikuwa na upendo sana na mimi. Usiku wa siku hiyo baba alivyorejea kutoka mahangaikoni mwake, ambapo aliniletea taarifa njema sana zilizoupa faraja moyo wangu. Aliniambia kwamba pesa zimeshapatikana, kwa hivyo kesho yake ilikuwa inahitajika nianze safari kuelekea Lindi. Alizungumza yale huku akiwa ananikabidhi pesa kiasi cha shilingi 400,000 za Kitanzania. Alikuwa amefurahia sana baba. Baada ya baba kutoka ndani kwangu, baadaye mama naye akaja. Baada ya kubisha hodi akaingia, akaketi pembeni ya kitanda nilipokuwa nimeketi mimi. Aliketi pia mama. Mwanangu Mugini, akaanza kuita kwa kutumia sauti yake ya upole. Tayari moyo wangu ulishajiandaa kwa simanzi ya maneno yake. Mimi sina la kusema mwanangu, kwa uchungu ambao naupata. Kama ningekuwa najua haya yote yanaenda kukutokea, basi ile siku ambayo ulikuwa unaenda Lindi kwa mara ya kwanza ningekuzuia. Sikujua mwanangu, mimi sikujua. Hata sijui ni kwa nini Mwenyezi Mungu hakunipa kipaji hiki. Ona mwanangu, leo unateseka. Unateseka mwanangu. Tayari sauti ya mama ilikuwa imeshabadilika. Ilikuwa ni sauti ya kilio tu ilikuwa inasikika kwa mbali. Natamani sana nimwombe Mwenyezi Mungu matatizo haya nihamishie mimi, kwa sababu mimi nimeshaishi muda mrefu sana na kuona mengi kuliko wewe ambaye ndiye kwanza unaanza maisha. Lakini haiwezekani. Haiwezekani baba. Tayari machozi yalishaanza kulowanisha uso wa mama. Alikuwa anazungumza kwa uchungu huku analia. Alikuwa anazungumza kwa uchungu huku analia mama. Nami nikajikuta nikilia huku nikiwa nimeuficha uso wangu kwenye viganja vya mikono yangu. Mwanangu, nachokuomba kawe mwangalifu sana huko ambako unaenda. Nenda katumia nafasi hii vizuri mwanangu, kuhakikisha unatoka katika kifungo hiki cha viumbe. Tuko nyuma yako mwanangu. Tuko nyuma yako. Mwanangu, baba wewe ndiye kijana wangu ninayekutegemea. Ninakuamini na ninaiamini nguvu yako. Dakika hili pia litaisha. Wewe umepambana na mitihani mingi sana ambayo msaishaji wake alikuwa ni binadamu wapo shuleni, lakini yote ulishinda. Leo hii umepata mtihani ambao msaishaji wake ni Muumba. Nenda baba, nenda. Mimi ni maneno machache tu ninayokupa. Dakika atakusaidia sana huko. Mama alizungumza kwa sauti ya kilio huku akiwa anakatakata kwa kwikwi. Alikuwa anazungumza vile, akaendelea kuongea. Usimwache Mungu katika jambo hili mwanangu. Mtangulizie yeye. Usitegemee viumbe kwenye kutatua tatizo hili, kwa sababu viumbe hawana guarantee ya uhai. Usiache kumtaja yeye mwanangu. Mtaje Mungu wako.
Maneno hayo ya mama yaliniingia kweli kweli na kuupoza moyo wangu uliokuwa na vidonda. Moyo wangu ulianza kupoa. Moyo wangu ulianza kupoa mara baada ya maneno yale ya mama. Nani kama mama? Dakika hakuna. Msemo huu ulijikita katika moyo wangu na kunifanya nikiona thamani ya mama yangu ambayo vijana wengi wa leo wameipoteza kabisa. Nilikuwa naona thamani ya mama iko wapi. Mara baada ya mama kuniambia maneno yale, tulikumbatiana kwa huzuni huku tukiwa tunalia kwa sauti. Baba amesikia kilio chetu. Dakika hautalia tena. Mama alizungumza huku akiwa anazivuta kamasi za kilio huku uso wake ukiwa shingoni mwangu alipokuwa amenikumbatia. Nilikuwa nalia tu mama. Mara baada ya kukumbatiana kwa muda, tukaachiana. Naomba tuombe kwa ajili ya kumkabidhi Mungu swala hili. Mama akazungumza huku akipiga magoti sakafuni, nami nikafanya vile. Mama akafumba macho na kisha kuikamata mikono yangu, nami nikafumba. Akaanzisha maombi. Mwenyezi Mungu, hakika ni wewe pekee uliyeumba mbingu na ardhi. Ni wewe pekee uliyeumba viumbe vyote vya dunia, na ni wewe pekee ndiye unaendesha mapigo ya moyo katika viumbe vyote. Ni wewe ndiye uliyenibebesha kiumbe hiki miezi 9 tumboni mwangu, na ni wewe huyu huyu ndiye unayefisha na kuishusha. Hakika hayo yote ni mambo makubwa ambayo hakuna kiumbe hata mmoja anayeweza, sio ardhini hata mbinguni. Basi kama yote ni rahisi kwako, na kukabidhi kijana wangu ambaye ana matatizo makubwa sana ambayo kwa roho zetu za kibinadamu ambazo ni dhaifu ni vigumu sana kutatua. Tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu ukaliondoshe tatizo hili kama ulivyoweza kuliondoa tatizo la Nabii Ayubu. Ukaliondoshe tatizo hili kama ulivyomuondoa Nabii Yona kwenye tumbo la samaki. Hakika wewe ndiye tunayekutegemea na ndiye tunayekuabudu. Amina. Amina. Mama alimaliza maombi yale akiwa yupo hoi kwa kulia. Nilitumia muda ule kumbembeleza mama mpaka pale alipotulia. Usiku ule pia niliutumia kuaga baadhi ya ndugu zangu muhimu kama vile babu na wengineo. Baada ya kuhakikisha hilo limekamilika, nikarudi ndani kwangu kulala baada ya kupata chakula cha usiku. Alfajiri na mapema tayari nilikuwa ndani ya gari ziendazo Mwanza kwa ajili ya safari yangu ndefu kufuata kivuli changu. Kumbuka ilikuwa ni siku ya tatu na nilikuwa na siku 7 tu kuweza kukamilisha kila kitu. Safari ilisonga na hatimaye saa 2 kamili za asubuhi tukawa tumeshawasili tayari katika jiji la Mwanza. Nilishuka Buzuruga ambapo gari hiyo ndipo ilipoishia. Nikachukua daladala na kuelekea stendi kuu ya mabasi ya mkoani, yani Nyegezi. Na muda mchache nikawa katika moja ya ofisi za kukatishia tiketi. Baada ya kuwasili, niliweza kufika katika ofisi ya kukata tiketi. Oye, inakuaje? Nikamsalimia kijana mmoja niliyemkuta eneo hilo. Safi bwana, karibu. Poa. Vipi, nitapata usafiri wa dawa gari zinazotoka Musoma? Ya, bado hazijapita, lakini nenda ofisi ile pale. Akazungumza huku akiwa ananyosha kidole kunionyesha. Ya, okay sawa. Ya, asante. Nilipiga hatua kuelekea katika ofisi ambazo alinielekeza. Kweli nilivyofika pale, nilimkuta mdada ambaye baada ya kuwasiliana na wahusika waliopo kwenye moja ya basi la kutokea mjini Musoma, akaniambia kwamba siti zipo na ipo karibu kufika Mwanza. Nikakatisha tiketi na kisha kuanza kuisubiri. Lisali moja mbele basi hiyo ikawasili na kisha ikanichukua mimi pamoja na abiria wengine wachache, huku pia baadhi ya abiria wakishuka hapo mara baada ya safari yao kuisha. Safari yangu ya kuelekea Dar es Salaam ikaanzia hapo. Basi lilikuwa litembei kwa mwendo wa kasi sana, na hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya uwepo wa askari wa usalama barabarani wenye tochi kila sehemu walipokuwa wanahitajika kuwepo. Mpaka tunawasili mjini Morogoro ndani ya stendi ya Msamvu, muda ulikuwa umeenda sana, na kwa utaratibu wa pale gari ikazuiliwa kutoka, ikatubidi tulale Morogoro. Alfajiri na mapema gari ikaruhusiwa kuondoka. Hatimaye mara baada ya mwendo wa masaa 4 tukawasili salama Dar es Salaam. Abiria wote tukashuka Dar es Salaam. Nilijiangalia mavazi niliyokuwa nimevaa hayakuniridhisha kabisa kwa sababu yalikuwa yamechakaa. Kwa hivyo uamuzi wa kuingia mtaani kutafuta mavazi kabla ya kuianza safari ukanijia. Mara baada ya mzunguko ule, hatimaye nikafanikiwa kununua suruali mpya ya jinsi pamoja na cheti. Nikanunua pia viatu vya wazi ili kureplace zile yebo ambazo nilikuwa nimevaa awali. Nikatafuta sehemu ya kubadilisha nguo na kisha nikazama Ilikuwa ni katika moja ya chuo cha kulipia karibia na stendi hiyo kuu ya mabasi. Nikaingia kubadilisha nguo. Muda mchache baadaye nilitoka nikiwa mpya kabisa, huku ule ubisho wangu wa awali kwa kiasi chake ukarejea. Lakini nilikuwa natembea kwa uangalifu sana ili nisitoneshe vidonda vyangu nikaleta msala. Nikaingia stendi na kisha nikakata tiketi ya magari ya kusini. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 34 ya simulizi yetu nzuri itwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 35 ndani ya Msitu wa Gwizulu.